Sheikh Kippoozeo lilianzia wapi?
Tulikuwa tunafanya mihadhara ya Kiislamu, yani ya kuwafikishia ndugu zetu wa damu wa Kristo.
Okay. Mm.
Yani tunaongea kama zile debate na nini.
Mm.
Alafu kunakuwa kama kuna ushabiki fulani hivi.
Mm.
Sasa kunakuwa na zogo, yani kama vile Simba na Yanga.
Mm.
Kwa hiyo naitwa mimi, nakuja pale nasoma Qur'ani alafu natoa mawaidha, kwa hiyo watu wanatulia.
Mm. Okay.
Ndo wakaniita Sheikh Kipozeo.
Kwa hiyo ni kwamba you have the power, una nguvu ya ushawishi. Kwamba utakapoongea watu wanatulia kama wanapooza kukusikiliza.
Kitu kama hivyo, yani wanapozeka.
Oh? Mm. Wewe ni mtu wa wapi, Sheikh?
Mimi ni mtu wa Rufiji.
Ah, okay.
Yani mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji.
Mm. Karibu sana Wasafi.
Asante sana.
Clip zako nyingi zina trend ukiwa unazungumzia mizigo. Yaani unarifaa mwanamke aliyeumbika vizuri, au kwa lugha nyingine unasema mashallah, mwanamke mwenye wowowo.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuja na ile idea ya kuongelea wanawake wenye wowowo? Je, wanawake ambao hawana wowowo hawana nafasi kwenye mahusiano hasa ya ndoa?
Wanayo nafasi.
Mm.
Isipokuwa mimi nimezungumzia kuhusu walio wengi katika watu, yani katika wanaume.
Mm. Mm.
Wanaume tulio wengi tunapenda hiyo mizigo unayosema. Lakini kuna watu pia wanapenda wale ambao hawana hiyo.
Mm.
Almuradi Mwenyezi Mungu ana hikma zake, kila mtu apate tu kile kinachomfurahisha katika wale.
Mm. Mzigo una faida gani zaidi?
Ile shape ina mvuto, inavutia.
Mm.
Hatuhitaji kitu kingine, tunahitaji shape tu basi.
Kwa wanaume wanachoangalia kwanza ni shape, sio sura.
Kwanza shape. Shape na sura pia.
Mm. Siku hizi unajua Sheikh, mtu anaweza kwenda Uturuki hapo kutengeneza shape. Tumeona wanawake wengi wa Tanzania wanaelekea Uturuki kutengeneza shape.
Hata China, hata China.
Yani, yeah, even in China anarudi na bonge moja la mzigo kama unaozungumzia. Lakini unahisi ile mizigo ya kutengenezwa na ile ambayo ni original ambayo Mwenyezi Mungu mtu kamkabidhi.
Ile original ndo inayotakiwa.
Ile original, eh?
Ile original ndo inayotakiwa.
Mm. Na hata katika maandiko imeandikwa.
Naam. Imeandikwa, yani tunaambiwa ukitaka kuoa uchague. Kuna mambo matatu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ukitaka kuoa, innama dunya mata'un, hii dunia ni sehemu ya kustarehe watu.
Mm. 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 Mm.
Wa khairu mata'iha almar'atu salihah, na starehe bora kuliko zote ni mwanamke mzuri.
Mm. Mm.
Akazitaja sifa zake ziko tatu.
Okay.
Ya kwanza, idha nadhartaha sarratka, ukimwangalia na kufurahisha vile alivyoumbwa yani.
Mm. Mm.
Vile unavyopenda we ndivyo alivyo.
Okay.
Huyo ndo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha jambo zuri anakutii.
Mm.
Na sifa ya tatu na ya mwisho, wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia amana yako.
Mm. Yeah, okay. Hamana ikiwa anamaanisha
Yani tuseme kwa ujumla heshima yako, yani kila kilicho chako kwake anakuwa hakigawi kwa mtu mwingine.
mm. Mm. Ah, yani maana yake afanye matendo na watu wengine hilo tendo. Ah.
Anakuhifadhia wewe tu.
Mm.
Mtu huyo.
Lovey dovey.